Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Njoo kwa huku baba. Ah, sio wewe mwanangu.
ID on air. Bakari ni mrefu hapa pakufai.
Ingia kati. Utumwa mrefu.
Sekunde 5, 3, 2, 1. Twende.
Na mtazamaji wa Sauti Live, tumerejea tena. Kama nilivyokuambia, burudani, uinjilishaji unaupata leo kupitia kwaya ya watoto ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni. Kumbuka nambari zetu ni 0767303038. Tuma ujumbe wako kama una lolote la kuwauliza hii kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka Magomeni. Lakini Bakari, nikombe basi walau hata kwa dakika 2 nipunguze hizi jumbe kabla tujapata burudani tena kutoka kwao.
Punguza, yani muda huu tunazungumza ungekuwa tayari ushasoma 10. Na wanasemaje huko?
Tumsifu Yesu Kristu. Jamani, sauti hizo sijazipata vizuri. Tumsifu Yesu Kristu. Anasema ama kweli watoto wazuri wameimba vizuri, sauti inavutia sana na pia wamevaa vizuri. Mungu awabariki. Anaitwa Rose Daniel kutoka jimbo Katoliki la Mbulu.
Alafu tunasema kwamba nambari ni ya kutuma SMS tu, usipige.
Yaani ananipigia huyu mtu hatari. Asante, umenisaidia kabisa.
Usipige, ni kutuma SMS tu, tunasoma ujumbe wako.
Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Enesi toka Mbeya, anasema wamependeza, hongereni sana watoto kwa uimbaji wenu. Mungu awajalie katika uimbaji wenu. Anasema huo ni mfano kwa watoto wengine.
Umesoma ujumbe kutoka Mbeya ukanikumbusha Mbeya na JMC. Tunaandaa jambo letu.
Asante kabisa.
Sauti Live tunafika Mbeya kwa hisani ya JMC. Aha.
Nikukumbushe tu mtazamaji, nilikwambia wiki iliyopita Bakari yuko kwenye majimbo, amekwenda kuandaa mazingira kwa sababu wamekuwa wakisema kwa nini kila siku kwaya za Datu, jimbo la Datu, kwani sisi hatuimbi huku? Msiogope wala msijali, tupo njiani kufika.
Kuna jamaa anaitwa Benedict kutoka Mwanza ananiambia kwaya ya Bugando pale Bugando Mwanza jimboni wapo tayari.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 21 Mwanza tuna jambo letu.
Asante.
Sauti Live
Asante. Mwalimu, hizo karama watu wengi wanazo, lakini lazima kanisa lijidhihirishe. Hii itakuwa ya Mwalimu Kalolela.
ya Mwalimu Kalolela ataijibu.
Akifika hapa nitakuja kumpa huu ujumbe wake. Anaitwa Samuel John kutoka jimbo la Kahama. Mwalimu bado, hii pia ya Mwalimu Kalolela. Atakuja kumjibu huyu ndugu yetu kutoka Kahama. Ujumbe mwingine unasema tumsifu Yesu Kristu. Yeye ni Bernard Leonard wa Karagwe, Kagera. Watoto wamependeza sana, Mungu awabariki sana. Jamani, Mungu awabariki.
Mjipigie makofi mkiambiwa.
Anaitwa Daudi Damian wa Segoma, Mkinga, Tanga. Anasema ama kweli watoto wanaweza, natamani niwalete watoto wangu. Karibu, milango iko wazi kabisa, tuko kwa ajili ya kuinjilisha kutoka Tanga mpaka Dar. Tunakwambia karibu sana tuweze kuinjilisha kwa pamoja. Bakari, nafikiri burudani ifuatie kwa sasa.
Lakini kabla ya burudani tulisema na watoto wadogo, nataka tuseme na watoto wakubwa.
Ehe. Watoto wakubwa.
Nani anataka kuongea? Acha nipeane nafasi ya upendeleo. Yule alinyosha mkono wa kwanza. Sorry.
Taratibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ulinyosha mkono unataka kuzungumza. Tuambie majina yako, unasoma darasa la ngapi na umeanza kuimba hapa lini?
Naitwa Eliminata Arubu, nipo form 3.
Mwalimu, kwani na form 3 utoto mtakatifu? Hilo tutazungumza naye baadaye. Umri eh? Miaka mingapi?
15.
15.
Ni umbo tu Bakari.
Kumbe
Mtoto sana huyu.
Naitwa William Charles, nasoma form 2.
Nilisikia bezi linatoka hapa nyuma, kumbe ndo wewe. Bezi nzuri.
Naitwa Sabina Felix, nasoma form 2.
Sabina, angalia juu.
Naitwa Sabina Felix, nasoma form 2.
Aha. Sauti ya pili eh?
Naitwa Arwina Godfrey, nasoma darasa la 6.
Darasa la 6.
Naitwa Neema Michael, nasoma darasa la 7.
Darasa la 7. Aha.
Kwa majina naitwa Catherine Yuda, nasoma darasa la 6.
Darasa la 6.
Kwa
Kwa majina naitwa Catherine Juma, nasoma darasa la sita.
Kwa majina naitwa Irene Joseph, nasoma darasa la 5.
Sita zilikuwa zimefuatana hapa nikajua ni sita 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 sita, lakini kuna form 3 pale, form 2 na form 2.
Form 2.
Naona range bado nzuri, Utoto Mtakatifu. Mwalimu, tupe burudani, tupe wimbo mwingine hapa ili tuzidi kuinjilika.
Gloria in excelsis Deo.
Gloria, hicho ni Kilatini. Najua mwenzangu Mary pale alikuwa anasikia ni kama Kigiriki vile, lakini kwa sisi ambao zamani tulikuwa tunasoma misa za Kilatini miaka ya 60 ile, miaka ya 70, tumesoma sana misa za Kilatini na tulikuwa tumeshazoea kuimba Kilatini.
Wacha. Hata mimi naona. Miaka ya 60.
Miaka 60 70 pale, kipindi hicho ndo nipo kama wale pale nyuma.
Wewe. Miaka 60 hiyo?
Yaani miaka ya 60 kuanzia 1960 70 pale ndo tulikuwa tunaimba nyimbo za Kilatini.
Okay. Hongera sana.
Na hongereni sana.
Lakini kabla hujaenda huko sana, mimi nataka niambiwe tu maana ya hiyo. Nimesikia tu Gloria basi, Gloria. Si, yani sijaelewa.
Gloria, nikuelezee mimi ama wakuelezee watoto?
Mimi nataka watoto.
Basi tu.
Wewe si uko mzee wa zamani miaka 60 huko, miaka ya 60 sijui. Kama ni watoto, kama ni mwalimu, ili hata kwa mtoto ambaye
Aya, nani anataka kueleza? Nimetamani sana kusema na conductor hapa. Kwanza tukufahamu majina yako.
Aha.
Kwa majina naitwa Witness Patrick.
Sauti kidogo yule pale mwisho akusikii.
Kwa majina naitwa Witness Patrick.
Witness Patrick. Hivi babako au mamako kuna mmoja ambaye anaimba kwaya?
Ndio, alikuwa anaimba
Alafu akafanyaje?
akaacha.
Ni mama ni baba?
Mama,
Sauti Witness.
mama,
Aha, Mama Witness, kwa nini uliacha kwaya? Lakini nilivyoona ana conduct nikajua tu kutakuwa na kielelezo kwenye familia. Aha, anauliza Mary, maana huu wimbo mlioimba ni nini?
utukufu.
Wewe unasaligi misa kweli?
Aha.
Unaelewa utukufu eh?
Anaelewa, anaelewa eh.
Aha. Kwa hiyo Gloria in excelsis Deo, utukufu kwa Mungu juu.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Alafu inaendelea pale mbele, sitaki nikumalizie uhondo. Lakini Agnus Dei ni mwanakondoo. Sancti, ukisikia sanctus ama sancti ni mtakatifu.
Ndio mwalimu. Sawa mwalimu Bakari.
Alafu kuna nini ingine? Credo. Credo ni nasadiki. Ama nimekosea?
Okay.
Umepatia.
Haya, mpigeni makofi mwalimu Bakari. Lakini mjipigie makofi na nyinyi watoto mnaimba vizuri.
Ukiendelea kutafuta SMS na tamani muweze Witness. Unataka kufanya nini ukiwa mkubwa?
Natamani kuwa dokta.
Dokta. Unachinja chinja watu. Unaogopa, uogopi kudunga sindano?
Madokta wachinje watu bwana.
Hapana.
Uogopi kudunga sindano?
Ndio.
Na kudungwa hapo kipengele.
Haya, Simeon, kabla tujaelekea kusoma ujumbe mfupi, mimi nimuulize mwalimu Evodi. Msogezee maiki mwalimu Evodi.
Mwalimu Evodi, simama basi tukuone.
Mwalimu, ni miaka 3 sasa tangu kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ianzishwe.
Ndiyo.
Mmerekodi albamu ngapi mpaka sasa?
Albamu tuliorekodi ni moja, ila bado haijakuwa kwenye uzinduzi, yani na ile iko kwenye mchakato, ila tulisha rekodi na tulileta nafikiri CD hapa kituoni, DVD, nene CD ya audio, sio DVD ya, na nyimbo zimepigwa.
DVD au ni ya audio? Okay.
Hasa kile kipindi cha mwezi wa 6 kuna wimbo unasema E Yesu mwenye moyo uliojaa wema.
Yesu.
Huo wimbo umeimbwa sana hapa kwenye kipindi kile cha mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu, huwa unaimbwa sana.
Okay. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ndio. Okay.
Na mwingine ni ule nasikia Yesu, nao pia unaimbwa.
Yesu nani?
Ingawa
Mnaimba nyimbo za zamani zamani, mnanikumbusha enzi zangu.
kuna tuliwalenga zaidi kwenye albamu hiyo, tulilenga zaidi soko kwa upana, kwa sababu pia kuna hizi nyimbo za Kilatini nazo zimo.
Okay.
Labda kama kutakuwa na namna nyingine tutakuwa tumefanya katika majadiliano na mwenyekiti mkuu wa kwaya hii Father Christian Likoko, basi ndo mwenyekiti mkuu yeye ndo mwenyekiti mkubwa.
Ndo mwenyekiti wa kwaya. Hongera sana kwake.
Yani hatuwezi kufanya jambo bila yeye kusema hili lifanyike, maana hata huku kama angekataa tusingekuja. Kwa hiyo mimi namshukuru kwanza kwa hilo, na pia tumepata fursa na kuona watu watatuambia nini, tuongeze nini ili kwaya yetu izidi kusimama zaidi. Yani
Okay.
Fadhali Koko ndo paroko wa pale.
Paroko wa Magomeni ya.
Namfahamu sana, hasa kwenye misa zile za uaskofu kule namuonaga sana.
Unamwonaje?
Namuonaga akiwa katika majukumu yake ya kikazi.
Haya, na lingine Bakari, kwa nini mliamua kuita kwaya Moyo Mtakatifu wa Yesu?
Aha.
Kwaya hii mwanzoni ilikuwa na jina, lakini baada ya baba askofu mkuu Askofu Yuda Tadei Ruwaichi kuja, tulikuwa na misa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na tukawa tumeimba, kwa sababu kwa siku zile kwaya ndo ilikuwa bado mpya mpya.
Changa yani.
Nafikiri baba paroko kwa matashi yake aliona ipewe jina lingine, akaamua kumweleza baba askofu, na baba askofu kwa siku ile akaamua kuiita kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Okay.
Kwa hiyo kwaya hii kwa sasa hivi pia ina walezi wengi, ina maana nikisema walezi wengi na jimbo pia Moyo Mtakatifu wa Yesu wanaifahamu, na mara nyingi shughuli za Moyo Mtakatifu wa Yesu zikifanyika kwa pale parokiani, wao ndo waimbaji kufungua na kufunga.
Okay.
Mara nyingi
Naona nyinyi watu wakubwa. Yaani kwanza ulivyoanza kutaja kwaya ilipewa jina na askofu, kwaya inafahamika jimboni, kwa
Watu wakubwa sana, hatari sana. Lakini hujatuambia mwanzoni ilikuwa inaitwa jina gani?
ilikuwa na jina la Mtakatifu Kizito.
Okay.
Aha, sawa sawa.
Haya.
Moyo Mtakatifu wa Yesu. Alafu nimeona sare mliovaa ni ya imeandikwa jubilei ya miaka 50 ya parokia ya Magomeni.
Ya parokia.
Ndio nyie mliohusika kwenye kuandaa sherehe hizo ama ilikuwaje?
Hii sherehe iliandaliwa na parokia kwa ujumla wake. Wakati huo kwaya hii ilikuwa Haipo kwa wakati huo, haikuwa tena inaeleweka kama ipo au haipo.
Ni mwaka gani?
Hiyo ni kipindi kidogo, inaweza ikawa zaidi ya miaka 2015, ya miaka karibu 6 hivi iliyopita.
2015. 6.
Sasa ilikuwa haipo, na baada ya pale wakati anakuja Baba Christian ndo mwalimu, nisiache kumtaja, Mwalimu Tomasi alikuwa akihangaika kwa hii itasimamaje, itasimamaje. Sasa mimi muda mrefu nilikuwa nipo naangalia, lakini kwa nikiangalia ni namna gani naweza nikafanya. Kwa hiyo alipokuja kuniambia nikamwambia hakuna shida yoyote itakayoweza kufanya nishindwe kufanya kazi bwana, hamna. Nikamwambia okay, mimi nitaanza kuja. Kwa hiyo nilipoanza, nilianza kuingia kanisani wakiwa wanaimba, tukaimba siku hiyo Jumapili fulani, nikaanza kuandaa sasa nyimbo taratibu taratibu. Kilichokuja kushangaza ilikuwa ni Pasaka. Watoto hawa waliimba Haleluya Kuu Pasaka fulani ambayo kiongozi wa ibada alikuwa yeye mwenyewe Paroko Christian Likoko. Baada ya kumaliza hawa watoto siku ile, kwa kumbukumbu zangu niliona baba paroko anaita mtu kutoka nje, akaja akampa maagizo. Kumbe yale maagizo ilikuwa ni kwamba watoto hawa wakitoka pale wasiondoke. Sherehe ya haraka haraka iliandaliwa pale kwa sababu kitu ambacho alikuwa hajakitegemea kwamba wanaweza wakakifanya, na ilisisimua kwa kweli ile ibada parokia nzima.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi nilimshukuru Mungu, lakini nilikuwa wakati nawaandaa hawa watoto kwa ajili ya hilo, kulikuwa na baadhi yao wengi wako shuleni hawapo hapa katika niliokuwa nimeanza nao kwa kipindi hicho. Alikuwa mtoto wa mwenyekiti Sebastian Maziku. Nilipomaliza kufundisha Haleluya Kuu, na wenzie waliandika kimemo wakaniletea, wanasema mwalimu, asante kwa kutufundisha Haleluya Kuu. Kitu ambacho sitokisahau, labda niwe nimezeeka kupoteza kumbukumbu. Labda nizeeke kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo na mimi nilifurahi sana siku hiyo.
Huo wimbo unafahamika sasa hivi?
Kwa sasa hivi mpaka nikae tena niwakumbushe, kwa sababu wengi wao ni wageni.
Okay.
Tulitaka na sisi tupate tu taswira ya kilichotokea siku hiyo.
Yani hiyo sasa ingebidi labda niwaandae tupate hiyo kumbukumbu. Kwa hiyo hilo ninaweza nikalifanya kwa sababu hapa ni mahali ambapo panafikika, tunaweza kuja kufanya tu siku
Amina.
Aha.
yake ni.
Mary, familia waongeaji hii.
Wewe umesema.
Nimesema mimi.
Mtazamaji, nambari yetu ya jumbe fupi ni 0767303038. Naomba nipunguze jumbe kidogo kabla tujakwenda kupata burudani nyingine ya wimbo kutoka kwa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Huyu ni Wilbert Nchimbi kutoka jimbo la Mbinga, parokia Nkumbi. Anasema jamani, watoto wamenoga, Mungu awatie nguvu kwenye uinjilishaji.
Kutoka jimbo la
Kutoka jimbo la Mbinga.
Mbinga.
Yes.
Aha.
Aha, tumsifu Yesu Kristu. I say, kwaya iko vizuri hatari. Nami nawaombea kwa Mungu muendelee na moyo huo huo ili baadaye nani mje kuwa kama mwalimu wenu Simoni. Jimbo la Mbinga, parokia Nkumbi, kigango cha Nkumbi. Sio Simon wewe.
Nikajua mimi.
Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Singilinda kutoka jimbo Katoliki Mbinga. Tena kwa kweli watoto nimekubali sana, mko makini kwa kuimba, Mungu awabariki.
Haya Mary, unapoendelea kusoma jumbe, kumbuka muda nao ndo huo.
Sio rafiki.
Muda sio rafiki.
Basi tupate burudani kwanza kutoka kwa kwaya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Mwalimu karibu.
Mwalimu, tupe wimbo mwingine ama tumekuelemea nini?
Hapana.
Haya, tupe burudani.
Credo in unum Deum.
Riuda, hiyo nina sadiki.
Asante.
Wasikia Kilatini tu yani upo unaelelea credo.
Sawa mwalimu. Sawa mwalimu Bakari. Hiyo nina sadiki.
Mwalimu Kalolela tunaye hapa, namuona anatingisha kichwa tu. Mwalimu, kizungumze
Naam. Nimekubali watoto wanamwimbia Mungu, na hiki kwa kweli ndicho kizazi kinachomtafuta Mungu.
Zaburi ya leo hiyo.
Kwa kweli wanamsifu Mungu katika roho na kweli.
Aha. Wasalimie basi watoto angalau wakusikie, wajue sauti yako.
Haya watoto wazuri, utoto mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumepata, tudumishe haki na amani.
Oh, asanteni sana, asanteni sana kweli. Usafi kwa Yesu, usafi kwa
Yesu.
Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwabariki. Kwa kweli mnaimba vizuri sana sana sana, mnaimba vizuri sana, hongereni sana.
Asante.
Labda niulize nani anamfahamu huyu baba ambaye unamfahamu?
Mtiribu huyo anamfahamu.
Hey. Njoo hapa, njoo hapa mwisho. Aha, sogea. Aha. Tuambie anaitwa nani?
Sijajua jina lake lakini nishai kumuona kwenye kipindi.
Kwenye kipindi gani?
Kipindi gani?
Kulikuwa kuna wanakwaya hapa alikuja kuimba. Na yeye alikuwepo.
Huyu huyu. Na leo yupo.
Alafu kulikuwa kuna mama alikuwa anauza juisi.
Huyu atakuwa ni mwanakwaya mzuri sana kwa sababu anafuatilia kipindi.
Kabisa, anafuatilia kipindi.
Hicho kipindi ndo hiki ambacho mpo leo. Kipindi kinaitwa Sauti Live, eh? Ndo alikuwepo huyu bwana na yupo siku zote. Kwa hiyo hicho kipindi walikuwa wamekuja kwaya ya BMM Yombo Vituka. Umewahi kuisikia?
Ndio.
Ehe, ndo alikuwepo hapa. Kwa hiyo ulimuona sura lakini umjui jina. Aha, hongera sana. Nani anamfahamu jina? Kwa watoto hamna. Mwalimu, huyu bwana umewahi kukutana naye huyu?
Naam. Huyu mwalimu sio mwaka huu wala mwaka jana, tunafahamiana kitambo sana kabla hajaenda Mbeya. Alikuwa parokia moja inaitwa ya parokia ya Familia Takatifu Mburahati. Baada ya kutoka pale ndo akasikika akitokea Mbeya. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu sana.
Mwalimu, tuhuma hizo ni za kweli?
Aliza kweli kiasi fulani. Maana yeye alinitambua ni kwa Mburahati, ni kweli.
Aha.
Ehe.
Na sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi niko Dar es Salaam.
Mburahati ni wapi?
Mburahati ni Dar es Salaam.
Aha. Kidogo umechanganya.
Kutofautisha maeneo tu.
Mwalimu, kwa haraka haraka unamzungumziaje mwalimu, unazungumziaje kwaya?
Kwaya hii mimi nimeipenda, na huu ndio mwanzo wa uimbaji mzuri. Ehe. Wao wanasema hawanifahamu, lakini mimi nasema wananifahamu na ninaimba nao. Jamani, ninaimba na nyie, sijawahi kuja kwenye mazoezi. Ninaimba na nyie, nimekuja kwenye mazoezi, nimekuja kikaratasi.
Mwalimu upo?
Nipo.
Wimbo wake mmoja upo?
Tumeshawimba.
Mshawimba hapa?
Hawaujui.
Ndio maana nimesema nilikuja kikaratasi, yani nilikuja katika karatasi, ni wimbo wangu mlioimba nakushukuru e Bwana muumba wayo.
Okay.
Ndio mimi niliyotungia.
Nilitaka kuuliza kwa sababu hiyo miondoko ni yako Mwalimu Kalolela. Nilitaka kuuliza.
Alafu niwakumbushe tu watoto kwamba ule wimbo tazama Bwana tunakuja kwako, mtunzi ndo huyu. Si mnaoimbaga sana kanisani?
Kwa hiyo
Huyu ndo mtunzi.
huo wimbo mlioimba mwanzoni aliyetunga ni huyu. Tumpigie makofi basi. Mwalimu.
Je, sijaimba na nyie? Ndio maana nimesema nipo kwenye kwaya yenu na mimi naimba.
Mwalimu, yani unafahamika mpaka huku chini eh? Mary?
Kuna ujumbe hapa, tumsifu Yesu Kristu. Yaani watoto wangu wanatamani kujua au ni wanakwaya tu au pana shule maalum. Yupo na watoto wake Chale, Daudi, William pamoja na Allen na Godi Adolf. Yeye ni Daudi Damiani kutoka Segoma. Mwalimu anauliza kuna shule maalum ama ni kwaya tu hii kwa haraka haraka?
Segoma ni wapi kwanza?
Segoma ni Tanga.
Hii ni kwaya.
Ni kwaya, labda pengine tu nimwambie kama unalifanya jambo katika serious kwa muda huo litaleta muonekano unaostahili, lakini ukiwa unafanya tu ili mradi, matokeo kama haya huwezi kupata.
Amina.
Kwa hiyo na parokia nyingine ni jambo linalowezekana.
Sio parokia nyingine, Tanzania yote inawezekana, ni userious.
Sema ni jambo hili Dar es Salaam ndo sijaliona kwa sana, lakini kwetu Moshi watoto wanaimba sana na tutaenda kutembea kule labda tarehe 14 Mungu akijalia tutakuwa Moshi. Naona muda umekwisha.
Umekwisha, lakini mwalimu, tujibu swali lako moja tu.
Yaani
Bado unaendelea kufanya maombezi? Kwa haraka haraka, tupo nyuma ya muda.
Okay, sawa sawa. Wamezungumza kwamba bado naendelea kufanya maombezi kwenye kanisa Katoliki nafikiri. Walikuwa wanataka sijui labda kwamba kibali sio nini.
Ndio maana hiyo, yes.
Jamani, naomba ndugu zangu, heshimuni mamlaka. Heshimuni mamlaka ya kila mahali. Kwa hiyo mamlaka aliponiambia niache, mimi niliacha.
Okay.
Wala sikuwa naendelea kule, lakini basi naendelea kumpenda Mwenyezi Mungu, nampenda sana Bikira Maria mama yangu
Tunasema utii ni bora kuliko
kuliko shuruti.
Aha, kwa hiyo siku hizi swala la maombi umelisitisha.
Kwa
Shukrani mtazamaji kwa kuchagua Sauti Live. Asante kwaya Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka Parokia Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, bila kumsahau nguli wetu wa muziki mtakatifu Mwalimu Deo Kalolela. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Mary binti wa Yuda pamoja naye.
Na mimi nafahamika kama Mfawidhi Simeon Bakari, mmoja tu Afrika Mashariki na ya Kati. Mwalimu, tunamaliza kipindi, tunaomba kibao cha mwisho cha kumalizia.
Yes.
Tukutane Jumapili ijayo.
Uliniona toka mbali.
Hey.
Kwake Mungu, kwake Mungu.